Ambapo ndo makazi ya elimu, lakini Sheikh Said Nyange ametangulia mbele ya haki na amefundisha darasa katika sehemu tofauti tofauti. Labda kwa upande wa wanafunzi utakuwa na lipi la kuambia?
Ama kwa upande wa wanafunzi, nasaha zangu kwao ni kuendelea kushikamana na suala hili la kuweza kutafuta elimu na kudumu katika madrasa zao. Isiwe kuondoka kwa Sheikh Saidi ikawa ndiyo mwisho wa kutafuta elimu. Sababu Sheikh Saidi ni miongoni mwa mashehe, kwa hiyo yeye alikuwa ni shekhe anadarasisha darsa mbalimbali, lakini wapo na wengine ambao walikuwa wanadarasisha wengi. Kwa hiyo wapo wengi mashehe na elimu inapatikana kwa yote. Kwa hiyo si vizuri wala haitakuwa jambo la kheri baada ya kuondoka kwa Sheikh Saidi tena wanafunzi wakatawanyika au wakakosa kuendeleza katika madrasa zao. Hili itakuwa si jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ndani ya Qur'an kwa ajili ya kupewa nasaha sisi, aliambiwa ili atuambie, wama Muhammadun illa rasul afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi fa ulaika humul khasirun, kwamba hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mjumbe tu. Basi je, akifa kitandani kwake au akiuawa katika masuala ya vita, je, nyie ndiyo mtarudi, mtarejea nyuma kwenye misigino vyenu? Kwa maana mtarudi kule kwenye dini zenu za asili, yani ni ukafiri, kuonyesha kwamba hili halifai. Kama mtume yeye ameletwa kwa ujumbe maalum. Sasa ujumbe alioleta umefika. Kwa hiyo baada ya kuondoka yeye, analotakiwa kwetu ni kufanyia kazi ujumbe aliokuja nao. Sasa nakiwa Sheikh Saidi ni mrathi wa mtume, sio mtume, lakini mrathi wa mtume, sawa na kusema ni mjumbe wa mtume. Kwa hiyo ni mjumbe kwa sababu amefikirisha kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa amechukua ujumbe kwake kama wanavyochukua wengine na kuufikisha kwa wengine. Sasa haitofaa lile alilolielezea Sheikh Saidi kwamba baada ya kuondoka yeye ikaonekana kama kwamba tena si wakati wake wa kuweza kulifanyia kazi, bali inatakiwa sisi ni kuendeleza kushikamana na masuala haya ya elimu. Elimu inapatikana kwa yoyote, kwa wanafunzi na wanasihi kwamba wadumu katika madrasa mbalimbali katika kuendeleza kutafuta elimu.
Labda watazamaji wangependa kujua kwamba kwa mujibu wa taarifa, Sheikh Said amewahi kutunga vitabu ambapo kimojawapo ni Firdaus, ambacho kitabu hichi kinasoma sana katika visiwa vya Zanzibar na kinahusiana zaidi na masuala ya ndoa. Lakini Sheikh Said elimu yake labda alipata wapi hasa mpaka ikafika wakati wa kuweza kutunga vitabu?
Sheikh Saidi elimu yake ameipata katika madrasa hii hapa tulipo, asilimia kubwa katika msikiti huu tulionao. Wengi walikuwa wanajiuliza na kutuuliza Sheikh Saidi kasoma chuo gani hasa katika vyuo vikuu au kasoma nchi gani? Lakini Sheikh Saidi ni mwenzangu tangu tulipoanza kusomeshwa, baada ya kuondoshwa tu katika mapaji ya mama na pale jikoni mama ambapo alikuwa anakuwa anapika hasa wakati wa baada ya magharibi. Baada ya kupata miaka 6 tu na 7 kwa mzee wetu akatuondosha. Kama nilivyo au kama ninavyosema, mimi ni mkubwa kidogo kuliko Sheikh Saidi. Baada ya kuzaliwa mimi ndio akaja yeye. Sasa kwa hiyo katika harakati zetu tumesomeshwa pamoja. Mzee wetu alikuwa na juhudi ya kutusomesha katika msikiti, yani naweza nikasema huu kwa sababu huo ni msikiti wa tatu kujengwa. Mwanzoni tu mzee wetu kwa kushirikiana na ndugu zake alijenga msikiti wa Makoroa, na baada ya miaka msikiti huo ukawa sawa na kusema pitwa na wakati kutokana na zama za leo. Kwa tukajenga msikiti kwa mawe, lakini baadaye msikiti huo ukawa ni mdogo, kwa hiyo ndio tumejenga msikiti huu ambao tunauona. Kwa tangu mwanzoni tulipoanza, baada ya kutoka chuoni, yani madrasa, tukiondoshwa madrasa na tukitoka shule, Kwa maana hiyo, wakati wa magharibi tunaotumia kwa kusomeshwa darasa za fiqhi na masomo mengine katika msikiti huu au eneo hili hili. Kutokea zama hizo tangu yani miaka hiyo ya 80 inaweza ikawa 1900 pengine 78 au 77 ndipo tulipoanza kusomeshwa matni ya Qur'an, na baada ya kumaliza matni ya Qur'an tukawa tunasomeshwa vitabu vya fiqh vidogo vidogo, mimi na yeye pamoja na wengineo katika familia pamoja na wanajamii mbalimbali, kwa sababu mwalimu wetu ambaye ndiye mzee wetu Sheikh Nyange, Mungu amrehemu, alikuwa ni mwalimu wa darasa hizi za watoto wadogo wadogo hapa, lakini ni mwalimu wa darasa pia za misikitini, na amefanya kazi kusomesha misikiti mbalimbali na maeneo mbalimbali haswa kaskazini, mpaka ikafika wakati akawa ni kadhi wa wilaya, na ikafika wakati akakaimu ukadhi wa mkoa. Sasa kwa hiyo alikuwa anatusomesha hapa, na alikuwa anatusomesha kama kwamba alikuwa anatuandaa, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ndio muda mwingi alikuwa anatushughulikia juu ya suala hilo. Sisi hatukuwa na mchezo au hatukuwa na uhuru kiasi hicho kama wanavyodai wazazi wa leo kwamba mtoto apewe uhuru. Sisi hatukuwa na uhuru kiasi hicho. Alikuwa anatunyima sana muda wa kucheza, alikuwa anatukataza sana kucheza michezo ambayo haitotuletea maendeleo katika maisha haya bali na maisha baadaye. Kwa wamesoma hapa Sheikh Saidi, ikiwa tunasomeshwa pamoja hapa msikitini, ikiwemo wakati wa magharibi kwa ajili ya vitabu vya fiqhi, masuala ya nahau na masuala mengine. Na kila miaka ikaendelea, kikimaliza kitabu hiki tunatafutiwa kitabu chingine. Mzee wetu alikuwa na juhudi sana, yeye mwenyewe pia kutafutia vitabu mpaka sisi tumekuwa kama hivi tulivyo, yani kabla ya kuondoka yeye. Kusudia kusema tumeshakuwa watu wazima, ameshatuozesha, lakini tukimaliza kitabu anatutafutia kitabu chingine anatusomesha. Kwa hiyo Sheikh Saidi elimu yake kaipatia hapa hapa kwa mzee kwa asilimia kubwa, ingawa kwa kiasi fulani mnamo mwaka 85 hivi tulipata ustadhi mmoja anaitwa Ustadhi Riyadh, ambaye alikuwa ni kijana wa bara, lakini alikuja hapa, Ustadhi Riyadh Isa Ramadhani, kwa alianzisha darsa pale Mkwajuni. Kona hapo tulifaidika sana kutokana na darsa yake, sababu zaidi alikuwa anasomesha masuala ya fani kama nahau, sarfu, balagha, usulul fiqhi, kwa akatusomesha hizo kwa kiasi kikubwa, nazo zilitunyanyua sana, akiwemo Sheikh Saidi, mimi na vijana wengine wakiwemo Mkwajuni mpaka Kidoti. Kwa darasa hizo nazo zilitupa mchango mkubwa katika kunyanyua viwango vyetu vya elimu. Sio naposema kwamba zilituamsha hasa. Kwa pale tukaweza kusoma lugha, na wakati msingi wa elimu ni lugha. Kwa baada ya kusoma hizo lugha ikiwemo nahau na sarfu, kwa ilitupatia uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia vitabu mbalimbali na tukaweza kupata ufahamu. Kwa asilimia kubwa Sheikh Saidi elimu yake ndio kaisomea.
Naam, shukrani. Labda kwa upande sasa wa familia za Sheikh Said Nyange, ambapo Sheikh Said Nyange ameacha wake watatu, lakini kama familia labda wake hawa mmejipangaje na wake hawa wote wako sehemu gani labda?
Sheikh Saidi ameacha wake watatu, na kwa ufupi wake hao wote walikuwa wanajishughulisha na masuala ya madrasa. Kwa mpaka anaondoka wake wake wote ni wanafunzi, kwa maana wanasoma. Na kwa muda huu wake wake mmoja yupo hapa hapa katika mji wao na mmoja yupo pale Kidoti Markazi. Baada ya kufunguliwa Markazi, kujengwa msikiti mkubwa, kwa Sheikh Saidi alihamia kule kwa ajili ya kuhuisha ule msikiti, na baadhi ya darasa zake akazihamishia kule. Kwa hiyo kwa muda wake mwingi anakuwepo kule. Na mke wake mmoja alikuwa ni wa Pemba, pale anaposafiri kwenda Pemba kwa ajili ya darsa, kwa hiyo ndio ameoa kule kwa ajili ya kupata kituo anapofika kule. Kwa Sheikh Saidi zaidi ya miaka 6 mpaka 7 Aliwahi kuhamia Pemba na alikuwa kikawaida kila mwezi anakwenda kwa ajili ya kuendeleza darsa mbalimbali, hasa zikiwemo darsa za mirathi pamoja na fani.
Inshallah. Na familia ndo zipo hizi tatu. Kuna kawaida maneno huzungumzwa baada ya mtu kuondoka kutangulia maisha ya akhera. Watu husema labda familia zake hazishughulikiwi, lakini kwa upande wenu labda mmejipangaje katika swala hili?
Sisi kuhusiana na suala hili tumejipanga kushirikiana kwa pamoja kuweza kwenda sambamba katika harakati zetu hizi, pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo Sheikh Saidi, kwa sababu alikuwa na majukumu mengi kama mimi nilivyokuwa na mengi. Watu walikuwa wanapenda kuulizana Sheikh Omar anapumzika wakati gani? Lakini na mimi hujiuliza huyu mwenzangu Sheikh Saidi anapumzika wakati gani?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kazi aliyokuwa na juhudi akifanya ni kubwa, darasa zake ni nyingi, lakini na vitabu ambavyo alivyotunga vinakaribia 50, ingawa vitabu vidogo vidogo, lakini juhudi kubwa ya kuifanya mpaka ukaweza kuandika kitabu. Sasa hii ni juhudi kubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwamba akiondoka Sheikh Saidi, sijui hali itakuwa na majukumu haya, na Allah kama ndio kapanga vile vile. Sasa kwa muda huu niliokuwa hai naona, lakini mpaka muda huu sijakaa sawa kuweza kukabiliana na majukumu haya hasa za madrasa, kwa sababu naona ndiyo majukumu makubwa zaidi kuliko haya majukumu ya hizi familia. Lakini familia tumejipanga kwa uwezo wa Allah, lakini kwa kushirikiana nanyi kuweza kuenda sambamba katika kutekeleza majukumu.
Na labda tokea kutokea msiba wa Sheikh Saidi, mmeshawahi kwenda kumtembelea mtu ambaye yuko Pemba?
Baada ya kufariki kwa Sheikh Saidi, usiku tulipopata taarifa kama saa 5 hivi, kwa hiyo kama saa 6 mimi mwenyewe nilimpigia simu kumjulisha, lakini kwa mara ya mwanzo alimjulisha tunasema kikubwa, kwa sababu ile hali ilikuwa ni ya ghafla.
Ndio.
Baada ya mwenyewe kutuuliza mbona Sheikh Saidi kama siku tatu, kwa sababu naye anamuita Sheikh, kama mimi wake zangu wote wananiita mwalimu au Sheikh, sasa naye wanamuita hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa mbona Sheikh Saidi kama siku tatu kila nikimtumia ujumbe wa maneno wa maandishi lakini hajanijibu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo hali ilikuwa ni nzito kiasi fulani. Kwa tulipompa taarifa, kwa tulimpa kwanza kikubwa, alafu tena ikafuatia, lakini yeye mwenyewe alikuwa na wasiwasi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya saa 6 kumpigia simu, ilifika 7 tu akanipigia simu, vipi, umepata taarifa gani? Kwa hiyo baadaye hapo ilibidi tumpe ile taarifa iliyopo. Sasa tukamshauri usiku ulipokucha Jumapili hapo, je, una fikira gani, utakuja au vipi? Akatuambia mimi nakusikilizeni nyinyi. Kwa tukamwambia, kwa hiyo kuja bora itakuwa ni vizuri kwa siku mbili hizi au siku tatu itakuwa ni vizuri, alafu tutapanga nini kifanyike au tutashaurizana, kwa sababu yeye naye ni mtu mzima na ana mambo yake kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuja kuondoka kwa muda mrefu yawezekana yakaja yakaharibika. Kwa maana hiyo yeye tulimtaka aje na alikuja kwa muda wa siku 3 akawepo hapa. Kwa vile na jamaa zake kule mjini amekwenda kule kwa sababu walimtaka apitie pale ndio asafiri. Kwa tulikubaliana yani kesho Jumatano atasafiri kwenda Pemba. Lakini hata jana mmoja wetu alikwenda kusalimia, kumdokia kule mjini aliko.
Sheikh Omar Nyange, darasa nyingi ambazo Sheikh Said ameacha huko mashamba pamoja na mjini, lakini pengine labda watu wakikuhitaji katika darasa kwamba Sheikh Said ameondoka, lakini tunakuhitaji Sheikh Omar, inakuwaje?
Hilo sikatai, lakini kwa vile tupo zaidi ya mimi, mtoto wake tukimwangalia Sheikh Ali yule ana uwezo mkubwa kwa taufiki ya Allah, mashaallah, kwa masuala mbalimbali hasa ya lugha, alhamdulillah, yuko afadhali sana. Sasa kwa darasa alizoziacha nyingi anaweza kwa kushirikiana nasi akaweza kuziendeleza, sababu elimu haina mwisho. Mimi nilikuwa nategemea sana kwa Sheikh Said, ingawa na yeye alikuwa ananitegemea. Tunapopatwa na mushkeli kwa tunakaa pamoja tunasaidiana mpaka mwisho anaondoka. Alikuwa na mushkeli wa mirathi, kaambia hebu angalia kipengele fulani, kaangalia, kanambia bado hakijakaa vizuri, lakini nitakiangalia.
Sasa mategemeo ilikuwa akirudi Pemba ndio taangalia zaidi kwenye suala hilo. Sasa mimi nilikuwa ni mtegemevu kwake, lakini alikuwa anategemea. Kwa ilikuwa tunaendelea vizuri, tukipata mushkeli tunakaa kwa tunasaidiana, unatatua.
Alikuwa akirudi Pemba, akirudi Maka.
Akirudi Maka, sio akirudi Maka.
Sasa.
Sasa kwa hiyo kuhusiana labda na wanafunzi wakinihitaji katika darasa, na ndio wananihitaji.
Ndio.
So wameshakuja wengi hapa na wengi wanasema kwamba tunakutaka uje kwenye darasa yetu, hatutaki ikatikane. Kama darasa za mjini wanatuambia sisi kabla ya kuondoka, natuambia hii Jumatatu hii, sababu ilikuwa ndio siku yake ya kwenda mjini. Baada ya kutoka Radio Nuru kwa darasa moja na kwenda baada ya dhuhuri na darasa moja baada ya magharibi. Kwa hiyo wanasema sisi tuliruhusiwa hii darasa Jumatatu hii isiwe kuto kuwepo kwangu kwamba tena ndio msije hapa, bali ni mkutano muendelee na kudurusi. Sasa na wao wananiambia kwamba siku hii kwa tunakuhitaji, lakini na huku ziko nyingi ambazo vile vile wananihitaji, lakini tutaangalia na uwezo. Sababu tangulia kusema kwamba na mimi na majukumu mbalimbali ambayo kama nilivyotangulia kusema nilikuwa najiuliza itakuja kuwaje. Kwa hiyo panahitajika kujipanga sana ili kuweza kupata muda. Naam.
Inshallah. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka ni Sheikh Omar Nyange ambaye alikuwa tunazungumza naye mafupi baada ya taazia hii ambayo imefanywa na Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu ikiongozwa na Sheikh Msalam bin Ali. Hapa ndio katika sehemu ambayo alikuwa akiishi Sheikh Saidi bin Nyange, na hatuna cha ziada bali tukutakie utazamaji mwema, lakini mawazo na fikra mnaweza kumwona Sheikh Omar Nyange kwa ajili ya kuweza kupata fikra mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.